E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mrs. Lema. Baada ya Mrs. Lema bwana kuwa amekuja hapa na kuandika bonge moja la ujumbe kwa Diamond na Zuchu, ambako anasema angalieni hii game iko hivi. Diamond anapambania lebo yake kwa sababu Zuchu yuko kwenye game, yuko on point. Zuchu malengo yake ni kuwa international artist na kwa Tanzania haoni mlango zaidi ya Diamond. Wasafi kwamba haoni mlango zaidi ya Diamond au Wasafi kwa sasa, so anamhitaji Diamond. Siku Wasafi wakipata msanii bora kuliko Zuchu, believe me, Diamond Platnumz hatakuwa naye tena. Na siku Zuchu akiamka akajua potential yake nje ya Wasafi, atamwacha Diamond Platnumz. But for now, please tuendeleeni kula popcorn, hii game haihitaji hasira. Sasa watu hapa wamekuja kujiuliza, je, ni kweli huyu alichokiongea au la? Huyu akaja akasema ni hivi, kwenye hili penzi kila mtu anafaidika kwa mwenzie, ndio maana ni rahisi kwao kusameheana na kuendelea walipoishia. Zuchu anafaidika maana WCB ndio mlango wake wa kufikia malengo yake na kuwa international artist, na Diamond anafaidika na Zuchu maana katika lebo ya WCB Zuchu ndo msanii pekee anaifanya vizuri na kuingiza mapato makubwa kwenye lebo. So hawa watu kuachana kwao ni ngumu sana, hata kwenye maisha ya watu wa kawaida wote, mke na mme mkiwa mnashirikiana kwa pamoja kukuza uchumi wenu, ndoa waga ni ngumu sana kufa, tofauti na mmoja akiwa tegemezi kwa mwenzake, maana anakuwa ni kama mzigo. Sasa huyu baada ya kuwa ameandika hivi, kuna shabiki huyu akaja akasema kwamba yani wewe hapo ndipo umefikiria na ukamaliza. Anasema Diamond anafaidika na nini kwa Zuchu? Hivyo najua kuwa yeye ndo aliyemtengeneza. Diamond anaweza akamwacha Zuchu na lebo yake ikaendelea na mtu mwingine akatengenezwa pia. Wasanii wote wakubwa A-list kawatengeneza Nasibu. Wewe unaongea nini wewe? Benefit ni biashara, ila sio kutegemea Diamond Platnumz anaweza, ila sio kutegemea Diamond Platnumz anaweza kumdrop Zuchu na mambo yakaendelea. Aliachwa Rayvanny, aliachwa Harmonize, ije kuwa Zuchu. Hapo ni mapenzi tu, sio kingine. Nyie ndio ambao mnaona kuwa haiwezekani, ila ukweli ni kwamba wale wanapendana. Acheni ujuaji eti kwa kuwa Zuchu ndo anaingiza mapato hivi, merogwa nyie nini? Yakasa pia kwamba mapenzi ni kuvumiliana tu, hayo mengine yote ni pointless. Anaweza achwa Zuchu na akatengenezwa msanii mwingine akawa mkubwa. Umeongea pumba hapo, eti Zuchu anaingiza pato kubwa. Ni kweli, ila hashindwi kuachwa na kuletwa mtu mwingine ndani ya record label. Diamond ametoa wasanii wangapi na wakaondoka hapo? Huyu akaja akasema pia kwamba I told you Diamond Platnumz ana smash mademu kibao, lakini ukiona kitu kaweka public ujue demu ana mchango, ana mchango na wengi wao ni ajili ya kuboost fame. Sijui umenielewa. Huyu akasema pia kwamba huyu Zuchu bwana ni mvivu wa kulima tu karafuu kwao hamna lolote. Huyu akaja akasema pia kwamba uvivu wa kumenya karanga tu. Kwa sababu kwamba acheni porojo jamani, Zuchu anajua kuimba sana tu, sio mbambafu. Kwa sababu kwamba wabongo wajuaji sana isee. Kwa sababu kwamba hata kama ndio akubali kudinywa kila siku kisa lebo. Anasema kwamba kwa hiyo tuseme Mondi ni kama Pididi anamnyanyasa Zuchu kijinsia na kingono. Kwa sababu kwamba nasemaje, ni vile hao Zuchu na Diamond Platnumz ni watu maarufu tu, lakini hayo mambo ni kawaida sana huko mtaani kwetu. Maana kama ni wanaume wa asilimia kubwa wako hivyo kama Diamond Platnumz tu, wakina Zuchu ni wengi mno, tena tuko nao huku na wala hatuna pesa na za kuwafanya watung'ang'anie. Na anasema kwamba hivyo tusijifanye kuwashangaa Zuchu na Mondi wakati hao ni wawakilishi wetu tu. Anasema kwamba wanaume wa siku hizi bwana, anasema kwamba mnataka kupewa nini jamani ili msichiti. Akasema pia kwamba umeongea ukweli, yani Diamond hampendi Zuchu Na anajutia mno, inamtesa mno na anatamani kumwacha Zuchu hata leo. Shida Wasafi shakufa, wasanii wote wametoka, kabaki Zuchu, Lavalava, D-Voice, huwezi hesabu kama ni wasanii. Hapo Diamond Platnumz atachukua wasanii wapya, atawa brand, ndo utakuwa mwisho wa penzi la Zuchu na Diamond. Akasema pia kwamba nasemaje, anasema kwamba you can't go international with this kind of mess, never ever. Tena uwe unadinywa na bosi wako, never ever. Ask Tyler sema kwamba mpaka sasa hatujui boyfriend wake cause watu watafocus na penzi lako zaidi ya muziki wako na kazi zako. Zuchu ni talented sana lakini hajielewi. Huyu akaja akasema wangapi bwana, mnapigwa matukio huko na hamuachani, hebu pelekeni ujuaji wenu huko. Huyu akasema kwamba si ndo hapo sasa, mahusiano ya watu ni asiri kubwa sana. Wenyewe kwamba ya wenyewe hatuyajui, ndio maana mambo yao yapo chini chini. Kwa sababu kama mimi mwenyewe nina wangu ananipiga matukio, anasema kwamba ni mwaka wa 8 huu nimemganda kweli kweli, na hata ndoa si hajanioa. Akaza kwamba shikilia hapo hapo, huku nje soko ni gumu mno mama. Huyu akaza kwamba ni hivi kwenye hili penzi kila mtu anafaidika na mwenzi wake. Anasema kwamba ndio maana ni rahisi kwao kusameheana na kuendelea walipoishia. Zuchu anafaidika maana WCB ndio mlango wake wa kufikia malengo yake ya kufika international. Na Diamond anafaidika na Zuchu maana katika record label ya WCB Zuchu ndo msanii pekee anayefanya vizuri na kuingiza mapato makubwa kwenye lebo. Na hawa watu kuachana ni ngumu sana hata kwenye maisha ya watu wa kawaida wote, mke na mme mkiwa mmeshirikiana kwa pamoja kukuza uchumi wenu, ndoa ni ngumu sana kufa, tofauti na mmoja akimtegemea mwenzie.